Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na kawaida utamu wa recap huwa inakupa nafasi ya kupata vitu vingi sehemu moja, na moja kwa moja William Ruto kichwa kinalipuka Ikulu bwana, na hapa inaonekana barabara zote zinafungwa au zimefungwa kwa sababu swala la running mate, unajua akimtoa Kindiki mlima hawezi kupata hata kidogo. Nazungumzia kura mwaka 2027. Lakini tena akimwacha Kindiki kuna stress fulani kwamba Rigathi Gachagua na anavyompeleka mbio huko Mount Kenya, he is not sure kama Kindiki anaweza akamletea zile kura ambazo wanafikiria zinaweza zikapatikana. Ndio maana kulikuwa na hiyo discussion ya tuigawe hiyo mlima tuwe na East na West. So unajua tena upande wa East wanaamini ndo sehemu ambapo anatoka Kindiki na ndo wanatakiwa kupeleka kura nyingi kwa William Samoei Ruto. But again Rigathi Gachagua anachokifanya huko, you guys mnaweza mkaona kwamba mambo sio rahisi kwa upande ule mwingine. Lakini sasa hiyo hata sio issue. Issue nyingine ambayo inakuja kwa sababu okay, hiyo ni issue lakini tushazungumzia hiyo. But again this time round inakuwa tofauti kwa sababu ODM au kitu kingine kinakuja. ODM na wao pia wameamua ni nusu nusu, 50-50. Wamerudi tena na 50-50 baada ya Oburu kusema anarudi kwa nia nafasi ya useneta. Ghafla tunashtuka, tumeshtuka, tumeshangaa kuona wamerejea tena na wanasema ni 50-50. Na wanapozungumzia 50-50 ni wewe upate president, sisi tupate deputy president. So hapa pia Ruto anapiga hesabu zake, yani nikichukua hawa wa ODM tayari washaonekana wasaliti huko mtaani, watu ni kama hawawakubali, itakuwaje? Hata nikiwachukua sidhani kama wanaweza wakaniletea kitu. Just the same way akichukua Kindiki hawezi kupata kitu cha maana vile, sio kama unanielewa. Lakini pia nikiwaacha watanisumbua, na nina uhakika ODM na viongozi wake wanamwambia William Samoei Ruto kwamba tuna kura fulani ya watu ambao bado wanapenda ODM. Kwa hiyo ukituchukua unaweza ukapata hata za sehemu tofauti tofauti, unlike Kithure Kindiki ambaye anatoka Mount Kenya East na tayari mnaona namna ambavyo Rigathi Gachagua anafanya nini, anamsumbua. So William sasa hivi State House anakuwa na stress, ndo tunaita njia panda, dilema. Hajui amwache Kindiki, hajui achukue ODM, na wote hata akiwaangalia vizuri hakuna mtu ambaye analeta kitu. Ukimwacha huyu, huyu anapiga kelele, ukifikiria kuacha huyu, hawa wanakupigia kelele. Sasa ataenda wapi? But again, kwa upande wa Rigathi Gachagua kule wa Munyoro, yeye anaomba tu kwamba yani ikiwezekana amwache huyu hapa Kithure Kindiki. Yani kama ikitokea William Samoei Ruto amemdrop Kithure Kindiki, hapo game itakuwa ni 90% versus maybe 10%, kwa sababu hapo ana uhakika wa asilimia kama 90 na kitu hivi Rigathi Gachagua kwamba William Samoei Ruto hawezi kutoboa kabisa Mlima Kenya. Lakini pia not that anashtuka sana, not that sasa hata Ruto akimchukua Kithure Kindiki hawezi kutoboa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua anasema bado hata akimchukua mambo bado yatakuwa ya moto, tuna bado ata control hiyo mlima na iwe vizuri kabisa. So hebu tusikilize hawa viongozi wa ODM ambao pia kwa wanavyozungumza hata tena sio kitu kimoja hiyo ODM, na hata wao wamechanganyikiwa kwa sababu mara Joho, mara sijui Oparanya, mara sijui nani, yani majina yameshakuwa mengi mpaka hata nashangaa ODM wenyewe nao wamechanganyikiwa mpaka kwenye kitu simple kama hii hapa. Jamani, hebu sikiliza hapa alafu ndo tuendelee.
Sisi kama ODM tumejipanga. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Sisi tunaenda kuungana na kutengeneza serikali ya 2027 na President William Samoei Ruto. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president. Na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Halo? Halo? Watu wakuje polepole bana. Watu wafanye nini? Huwezi kuruka queue. Huwezi kuruka laini. Kuna watu wamekaa na baba miaka na mikaka. Walianzisha na baba chama cha ODM. Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara.
Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM, si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Dr. Oburu, lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Na wakati tutaelewana kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Sulwe FM.
First, I want to say this, that the party is strong, very strong. Yeah, that one I can assure the public and our followers that is more stronger now than before. We have decided as a party we are going to campaign alongside our brothers and sisters of UDA as President Ruto is going for the presidency. We will also go for the deputy as a party. That's the position. It's clear. And we have so many of our top contenders that who want that position. We'll have our own inside the party mechanism on how to come up with the best among them, or first among equals, because all of them, they could be the best. But the assurance we want to give the country, we will form the next government. That's for sure. And we ask any other person who's outside there who's a like-minded person to join with us to see how we're going to forward together. No, our party, ODM and the UDA, we will go 50-50. There is no shortcut about it. If we have no 50, there is no story. It's 50-50. Otherwise, the only thing is that because we have, again, first among equal, who is the Ruto, whom we are going to support, we equally will get a half of the cabinet, half of the CSS, half of everything. And ODM is in every region of this country, every tribe. Therefore, every person will have a share in the government, as it were.
Ni makosa gani sisi watu wa Pwani kumjenga kijana wetu Ali Hassan Joho ambaye atakuwa Deputy President of the Republic of Kenya 2027? And in the future is gonna be the first president of the Republic of Kenya coming from the Coast region. Sehemu ambayo tulikuwa tunaambiwa, oh, sisi ni wanyonge, oh, sisi hatuna numbers. Jamani, nataka niwaambie huyu Ali Hassan Joho alitetemesha utawala uliopita.
Mbaya kama ni noma, wasifanye nini? And nobody, nobody, nobody ataweza kuzima ndoto ya jimbo la Pwani. Haiwezekani. Ama namna gani? Ni nini ambao wao wanacho sisi hatuna? Ni nini? Kama watu warefu tunao kina Mung'aro hao. Kama watu wanoko Mtumbo tunaye. Kama mdomo cheche Mishi Zamzam tunao.
Tumejipanga hii 2027 ODM ikiingia katika mazungumzo, the irreversible minimum, pale ambapo kwamba hatutaki hivi wala hivi, ni deputy president of this country. Na tunasema kama DP anatoka katika ODM, sisi hapa wa Pwani, na tena si wa Pwani peke yake. Mimi nimezunguka na Hassan Ali Joho huyu, tumeenda Northeastern, nimezunguka na huyu, tumeenda katika maeneo mingi. Kila ninapokwenda naona wazi ya kuwa amekubalika kuwa the deputy president of this country.
Deputy President aliyoko mamlakani saa hizi, Profesa Kindiki, hatumpokonyi kiti. Yeye ni Deputy President wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya UDA. Udeputy President tunakutafutia wewe ni wa broad base ambao Rais Ni Daktari William Samoei Ruto. Naona wamepaniki sana kwa sababu yako. Wengine wametaka huko Nyanza, wengine wametaka udeputy president, lakini akitajwa Joho, mimi napigiwa simu na waziri mwenzako ameingia juzi, ati ho, mbona mwataja Joho? Naambia Joho atakuwa deputy president wa broad based 2027. Kindiki ni deputy president wa Kenya Kwanza. Mbona hawaelewi Kiswahili?
Unajua kinachonishangaza na chama cha marehemu baba, sometimes waga na feel vibaya sana kuona namna ambavyo hawa watu wana behave. You can imagine constitution ya ODM inasema ODM party leader ndo anatakiwa kwenda kuchukua nafasi za mbele. Sio kama mnanielewa vizuri. Constitution, yani unajua kila chama kina sheria. Sheria ya chama cha ODM kinasema yule ambaye anatakiwa kuwa anachukua nafasi za kwanza ni kiongozi wa chama, ni party leader. Sasa kwa kesi yetu party leader ni Oburu. Eh? Cha ajabu ni kwamba hata huyu Oburu ambaye ndo party leader, kuna wenzake ambao wako huku chini ndo wanasema wao ndo wanafaa hizo nafasi. So Junet upande ule mwingine anataka Oparanya ndo awe deputy president. I mean, awe running mate wa William Samoei Ruto 2027. Ukiangalia upande huu mwingine Joho pia naye anataka. The same same people bado wako chama ya ODM. So maybe for the first time historia inavunjwa kwamba tena hatufuati ile constitution au zile sheria ambazo zimetengenezwa na chama, kwamba okay, sawa, tushazoea maisha ya party leader ndio kuwa na nafasi za juu, but this time round wacha tuchukue na mtu mwingine tofauti. So inanishangaza sana, but again nakumbuka Rigathi Gachagua akiwaambia hawa watu kwamba William Samoei Ruto anawachezea. William Samoei Ruto anawachezea na kuna muda mtakuja kulia. Nadhani alisema na alishambuliwa sana Rigathi Gachagua. Mnakumbuka?
Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ndio wameshikana. Nyinyi mko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo ameimaliza. Na ndio mimi kwa sababu huyu Kasongo ni mwelewa, ni mtu ya divide and rule. Ndio nilimkataza kugawanya mlima. Na ndio tukakosana. Because alitaka agawanye mlima atutawale atukalie. Agawe east and west, alitumia Kindiki na huyu Ruku ati agawe east, nikakataa. Alitaka kutumia Ichung'wa ati atoe Kiambu kwa mlima. Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Tena mlima hapana mipaka. Mlima ni jamii. We are one people. Kasongo, please keep off our family. Keep off. Wachana na mambo ya watu ya mlima bana. Sisi tumeishi kama kitu kimoja miaka yote kabla huja kuja kwetu. Wewe umekuja, tumekuchagua. Umetudanganya na Biblia. Umetuambia umeokoka. Na sisi unajua ni Wakristo tukakuamini. Sasa umetusaliti, umetupiga kiteke. Ati unataka kugawa jamii yetu vile Moi alitugawa. Haiwezekani. Mulima imeshikana kama simiti. Mulima imeshikana kama simiti. Na mambo hii, mambo ni ine. Mulima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo, na tam. Na tam. Iko namna hiyo. So mimi niambie watu ya ODM, ile kitanda mlitandika mulalie. I warned you. Nikamwambia Junet na Wanga na Oburu wameuza ODM. Sasa hata balance wananyimwa.
Bado tukisalia hapo hapo kwa running mate wa William Samoei Ruto, Ruku alikuwa Citizen TV.
Na Ruku akawa anaulizwa maswali. So akaulizwa, what about sasa Ruto naye akimdrop Kithure Kindiki, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba kunaweza kukawa na shida. Yani Ruto kama akidrop Kithure Kindiki kunaweza kukawa na shida, kwa sababu inaonekana maybe hawawezi kumsupport na maybe wanaweza wakarudi kwa Rigathi Gachagua. But trust me, Ruto akidrop Kithure Kindiki, hata ile kidogo ambayo anatakiwa kupata ya Tharaka Nithi hawezi kupata. Hata ile kidogo ya Tharaka Nithi hawezi kupata. Mimi nakwambia ukweli, hata ile kidogo ya Tharaka hatapata, yani atatoka bure kabisa huko Mlima Kenya. Na ndo kitu ambacho kinampa stress William Samoei Ruto. Na ndo maana na upande ule mwingine ODM, unajua ODM na wao washaona, not that hawajaona, mpaka unaona wanakuja wana behave kama wasichana wasichana ambao wanatongozwa. Unanielewa? Eti sasa mnatupea au sijui nini, kama mtupei sijui. Unanielewa sijui, mpaka wana behave hivyo ODM. Tayari washajua upande wa pili mambo sio mazuri. Na yule Kithure Kindiki is very weak. Na huko Mlima Kenya Rigathi Gachagua ni kama ashachukua na ashaweka kwenye mfuko. So wanajua wanachokifanya. Sasa wanaona badala ya huyu Kithure basi situchukue hata kama na sisi tutapata kidogo. In short, ODM wanaona wana kitu kumliko Kithure Kindiki. Zote ni kitu kidogo, hakuna mtu hapo. Sasa niambie, ODM wanaweza wakapeleka hata kura milioni 2 wakitoa wapi? ODM hii ambayo kama do you know Sifuna na control almost 44% ya ODM. Nyinyi mnajua hivyo kweli? ODM wana control around 26. Kuna watu wengine hiyo percent ambayo imebaki hawajaamua. Hiyo ndo kulingana na research ambayo imefanyika juzi. That's the truth. Kuna watu wa ODM ambao bado wanamtambua nani? Walienda na wanamtambua tu Sifuna. So hata ODM wenyewe kitu kisikwambie kwamba eti sasa ndo mabingwa. Wanaweza wakawa mabingwa wanaongoza. Unajua tena kuna nambari ya mwisho na kuna mtu ambaye anafuata nambari ya mwisho. Wote wako mwisho, but at the end of the day kuna mtu ambaye yuko better kidogo. So Kithure na ODM, ODM inakuwa better kidogo, but ni wale wa maasilimia 15, 16 hapo. Hakuna sehemu wanampeleka au wanaweka William Ruto. So Ruku ameulizwa kuhusu history na hivi ndo alivyojibu swali la kama ikitokea William Samoei Ruto amemdrop Kithure Kindiki, bado ataendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza au broad based?
Now they want the deputy president slot and 50% of the cabinet.
Let me say this without avoidance of doubt. The seat of deputy president is not vacant. We have Professor Kithure Kindiki, a gentleman who has performed very well in being the principal assistant to the president. He has actually outperformed himself. He's a nationalist. He's not a tribal chauvinist like witnessed.
Will you still support the president if that deputy slot goes?
I know that question came up in today's morning interview, and it has elicited so many all manner of opinion across the social media.
It's just a yes or no.
No, it's not about yes and no. What I want to say, Trevor, is that there's no room for such kind of a question or scenario, because the seat of the deputy president is not vacant, not once, not twice. President William Ruto has come out strongly to declare his confidence with his deputy, not once, not twice. There is no room for even thinking that we can go that direction. From where I sit, and Deputy President is Professor Kithure Kindiki now, and 2027 to 2032, he will not be replaced.
Yeah. What if he's replaced? Will you still support the president? What if he's replaced?
There is no issue.
You're the one who said the politics about negotiations, right? So everybody's negotiating.
It is, yeah, it's about negotiations.
So if that is one of the positions, what happens?
When I was a student of diplomacy, we were doing something called bilateral negotiations and multilateral negotiations. And there's something in diplomacy we call signaling. And signaling is to see, you signal to see whether your agenda can be admitted by your interlocutor. And also in diplomacy, we say that negotiations, if you are given an opportunity to negotiate with devil, so that devil may not take you to hell, you must ensure on your way to hell, you negotiate with the devil, so that devil may not take you to hell. And also, in diplomacy, we say you negotiate with your enemies and you ensure that you are taking your enemy to hell, but he enjoys the right to hell. It's part of diplomacy. So let them negotiate.
Okay.
But from where I sit, Trevor, there's no room. President William Ruto has expressed I said it again and again. He has confidence with performance of his deputy, who is Professor Kithure Kindiki. And I said it in many occasions that those who are looking down upon Professor Kithure Kindiki, a time is coming when they will try to look for an opportunity to shake the hands of Professor Kithure Kindiki, and they will not get that opportunity. It is President William Ruto who has said that again and again. Not once, not twice. Therefore, anybody can stand there and say, want to be deputy president. I want to tell him that the seat of the deputy president is not vacant. And President William Ruto has confessed publicly his confidence and his trust in his deputy.
ODM says that
Ruku amekuwa mjanja sana, eh? Hataki kujibu na ndio maana unaona kuna kona kona nyingi. Yeye mwenyewe ndo anasema mara nyingi kwa siasa kunakuwa na negotiation, watu wanazungumza, watu wanakubaliana, watu wanabadilisha mawazo, tufanyeni hivi, tufanyeni vile. But cha ajabu ni anaulizwa sasa, Kithure Kindiki akiwa dropped mtafanyaje? But I'm sure hata Kithure akiwa dropped ataenda wapi huyo? Ye Ruku ataenda wapi? Niambie, Ruku ataenda wapi? Labda arudi kwa ubunge, lakini sasa ukishapiga hatua ya kuwa cabinet secretary, hiyo idea ya kurudi kutafuta ubunge unaonekanaga mtu ambaye sasa tena umechanganyikiwa. So I'm sure hata wakimdrop Kithure Kindiki, kwa sababu Kithure anaenda wapi? Hata wakidrop Kithure Kindiki hakuna sehemu anaenda, watabaki pale pale tu, kwa sababu Rigathi anafanya vizuri. So hata Kindiki akiwa dropped, watu watashangaa sana kama bado hawezi kumsupport. In fact watu watamlaumu kwa nini hataki kusupport Rigathi Gachagua. Yeah, trust me. I think that's what's happening right now. But again, nimemsikiliza pia Cosmo. Cosmo naye amesema, oh, unajua ukimwacha Kithure Kindiki kunaweza kukatokea shida kubwa sana. Tayari kuna shida kubwa na Wakikuyu. Ah, washaamua mambo ya Ruto inataka kuwa one term. Wao wenyewe washaamua. Sasa mimi nashangaa hata huyu jamaa anaongea nini hapa.
Kazi mabebi, kazi moyeze kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Kassim Joe, msema kweli kama kawaida. Nyamutio kama mama, ninakuonya na nakwambia kama ndugu yako, usijaribu mtu asikudanganya ati atoe Kindiki. Ndugu yangu Profesa AKK, utakosea heshima kabisa watu wa mlima. Nyamutio kama mama, isi kitu rahisi. ODM wasikupee pressure. Mimi najua nataka kura ndio, na nilisema kitambo watakupea. Ila kitu iko, hakuna demand ingine. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ukiwa Mkalenjin. Sacrifice. Sacrifice. Murkomen. Kipchumba Murkomen, Onesimus Kipchumba Murkomen. Achukue nafasi ya Oparanya Cooperative. Simple and clear. Peana Oparanya ministry ya Murkomen. Hata hivyo huyu Oparanya ndio amekomaa kabisa kuangalia hii ministry vizuri. Murkomen ni mtoto mdogo na nikitahirishwa 1977 wazazi yake hawakuwa tayari kumtafuta, hawakuwa wameanza safari ya kumtafuta. Ni mzaliwa 1979, he is still young. He has a bright future. Siku ni mingi. Amuweke kwa hiyo ministry. Oparanya achukue hii ministry. Hata usingoje. Saa hii tu fanya mabadiliko. Ministry of Internal Security iko na pesa chungu zima. Ana accountant. Na huwezi peleka mtu kotini sababu hiyo ni desturi kutoka kitambo, kutoka kitambo. Iko na utajiri mingi Oparanya. Oparanya asimamie hapo. Hiyo ndio naweza sema kabisa. Usijaribu kugusa kiti ya Kindiki. Utakosea mimi heshima na Wakenya wengi na watu wa mlima. Oparanya CS4 Interior na atachapa kazi. Hiyo ni nafasi kubwa ya Western kutoka Kakamega. Musalia ako very dormant, hata kama unampenda, tumetafuta naye serikali tukiwa DC. Hana kura. Is not popular, hata sio klasi yangu saa hii. Musalia wacha kuwa advisor yako. Ongea na yaka mtoto. Hata Moi alikuwa anaita Martin Cook, anamuuliza mbona ulienda State, ati nienda kukula ugali. Huyu mwenda zake former vice president Michael Wamalwa Kijana. Moi ndiye alikuwa anamlipia nyumba. Usiku wako na Moi, mchana wako na opposition. Wakati mwingine ongea na haka kama mtoto Sifuna, he's still young. Money talks, the bullshit works. Ndio wanasema money talks.
The bullshit works. Nani hapendi pesa? Wekea yeye kitu kwa mkono. Ongea na haka kijana achukue nafasi ya Musalia Mudavadi. Ya Prime Cabinet. Musalia akuwe advisor yako, hiyo chaguzi utashinda, lakini wachana na kiti ya Kindiki. Mtu asikutanganye nyamuto kama Maguse Kindiki. Utakosea, I'm telling you. Haitakuwa rahisi, ita backfire na itakuwa nzuri. Ndio hiyo nasema. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Huyu Onesimus Kipchumba Murkomen ni sawasawa. Ni sehemu tumeoa sehemu moja huko Mukurweini. Ni rafiki. Wacha aende huko. Sio lazima akuwe intano wewe ukiwa Mkalenjin na ni president. Peana Oparanya, hiyo story kwisha. Usiletewe pressure kubwa. Wewe kura hii usikuwe ati ni pressure watu wa ODM. Hapana, hiyo nafasi kubwa ya Murkomen inatosha kila kitu. Vile nimepanga hiyo line up, fanya hivyo from next week. Vitu itaenda nywe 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 nywe. That's it. Haya, Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani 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 mpaka ime.
Haya, sawa sawa, sisi ni macho tu, tunasubiri kuona ni njia gani ataamua kufuata kinara wa chama cha UDA William Samoei Ruto. On the other side, NCIC story imebadilika. Walitakiwa kumchukulia hatua Duale ambaye ni CS wa Health, lakini vitu vikawa vimegeuzwa na vimepelekwa huko kwa Rigathi Gachagua, na anayewakilisha kesi hii hapa this time round or anayesukuma kabisa story hii hapa ni Cherargei, ambaye yeye anasema anaamini pia kwamba Rigathi Gachagua kuna maneno mengi sana ambayo amezungumza ambayo hayakutakiwa kwenda hivyo yeye alivyopeleka Rigathi. Kwa hiyo NCIC wanatakiwa kumchukulia hatua faster kabisa, na hii hapa inakuja baada ya Duale kusema yeye kwanza hawezi kuomba msamaha, cha pili hawezi kwenda eti si kuulizwa maswali na NCIC kutokana na namna ambavyo pia Rigathi Gachagua alizungumza. Wao wanaamini I mean, CS wa Health Duale anaamini wanatakiwa kumchukulia hatua kwanza Rigathi, ndo hata na yeye ataenda baadaye. But again nimemuona Riggy G, Rigathi Gachagua pia amezungumza na amesema yupo tayari, yupo tayari. So sikiliza kwanza Rigathi Gachagua, alafu utamsikiliza Aaron, not Aaron but Cherargei. But wait, sikiliza kwanza Rigathi Gachagua kitu ambacho amezungumza kuhusu NCIC. Si Duale alisema yeye hawezi kwenda. Rigathi Gachagua naye amesema hivi.
Jana nimesema ya kwamba tutaua nyoka pamoja na mayai. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation mniandikie barua, nitajibu nyinyi. That we speak in figurative language. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication. Harambee! Harambee! Muko salama watu wetu? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas.
Very nice. Vitu vinaenda vizuri sana. I'm sure Rigathi Gachagua amejitayarisha. So iwapo NCIC watamchukulia hatua au watamuita, nina uhakika ataenda kuelezea kilichotokea. Nina uhakika ataenda. But again it's sad that Duale anakataa kwa sababu Rigathi hajaenda. Yaani ni kama mimi nifanye makosa, mtu mwingine afanye makosa sehemu nyingine. Alafu na mimi kwa mfano kama mimi ni mwizi na yule pia ni mwizi, sote tushaonekana tuliiba, alafu polisi wanasema sisi tunatakiwa kuripoti kwenda huko kuulizwa maswali. Alafu cha ajabu nasema na yule mbona hamjamkamata? Yule kama hamwezi mkamkamata, mimi pia siendi. Mkamateni yule kwanza, alafu pia mimi niende. It's very sad mtazamaji wangu kitu ambacho kinaendelea. So nimeona vitu ambavyo amevizungumza Cherargei.
Kuhusu Rigathi Gachagua. Ametoa statement na amesukuma kabisa NCIC wamwendee kwa spidi ya juu sana Rigathi Gachagua, and I was like, jamani, ni shida yenu ni gani akina Cherargei? Shida yenu ni gani eh? Mbona hizi story hazingekuja nyuma huko, zinakuja wakati huu? Duale anaulizwa maswali. Hebu sikilizeni kwanza hapa ndo tuendelee.
I have written to National Cohesion and Integration Commission, which they have duly received my request to investigate public statements made by impeached Deputy President Mr. Rigathi Gachagua that amount to ethnic profiling and conduct to prejudice, which is prejudicial to National Commission. I have written formally to request the National Cohesion and Integration Commission to investigate a series of public statements made by the former impeached Deputy President Rigathi Gachagua, EGH, which in my respectful view disclose sufficient basis for investigation under the Constitution of Kenya and National Cohesion and Integration Act. The statements made during political rallies, media interviews, press briefings, and other public engagements have generated widespread public concern and considerable public debate regarding their potential effect on national cohesion, peaceful coexistence, and intercommunity relations. In particular, the statement have given rise to allegations of ethnic profiling and the association of members of the Kalenjin community with criminality, insecurity, and organized violence, therefore raising legitimate questions as to whether they fall within the conduct contemplated under the Constitution of Kenya 2010 and National Cohesion and Integration Act. In support of this request, I have annexed the materially presented available to my office concerning one of the impugned statements. While the annexed material does not purport to constitute an exhaustive record of every public statement made by Mr. Gachagua on the subject, it provides, in my respectful view, sufficient factual basis to warrant the Commission's intervention. I further respectfully invite the Commission in the exercise of its investigative mandate to consider any other related public statement that it may lawfully obtain in the course of its investigations. Against the constitutional and statutory framework, I respectfully set out below the basis on which I request the Commission to commensurate. Looking on the under the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008 and Section 13 of the Act prohibits use of threatening, abusive or insulting words. Section 62 creates offense of hate speech by prohibiting the publication, distribution and utterance of threatening, abusive or insulting words or material where such conduct is intended or likely to stir an ethnic hatred. Section 63 further provides for liability where appropriate of directors, publishers and other responsible who offenses under the Act. Under Article 33, there is a right of expression, but under Article 33(2), it provides that the right to freedom of expression does not extend to propaganda for war, incitement to violence, hate speech, or D, advocacy or hatred that constitutes ethnic incitement, vilification of others, or incitement to cause harm, or is based on any other ground of discrimination specified or contemplated in Article 27(4). The present request for investigations arises from concerns regarding the pattern of public statements made by Mr. Rigathi Gachagua concerning members of Kalenjin community. Those statements have over the time generated considerable public debate, concern regarding their potential effect on national cohesion, intercommunity relations, and peaceful coexistence. With this request, it's informed by broader context in its principally founded upon the evidence presented, available, and annexed in this letter. One, Annexure 1, there was a public statement following the alleged abduction of George Koimburi. During that address, the impeached deputy president alleged publicly alleged that the president, The CS and Deputy IG of Police, whom he expressly identified as members of Kalenjin community, and constituted a special squad to target political leaders opposed to government. He further alleged that the squad comprised 20 police officers drawn specifically from the Nandi sub-ethnic community and acting under the direct command of the Deputy Inspector General of Police. These allegations publicly identify an ethnic community and a specific sub-ethnic community in connection with allegations of criminal conduct, abuse of state security institutions, and politically motivated violence. Irrespective of whether those allegations are true or false, their public articulation in terms that expressly associated unidentifiable ethnic community with such conduct is, in respectful view, capable of fostering ethnic suspicion, reinforcing harmful stereotypes, and undermining harmonious relations between communities. Whether those statements ultimately amount to hate speech, ethnic incitement, or any other contravention of the Constitution of Kenya or the National Cohesion and Integration Act is a matter that properly falls within the Commission's investigative mandates. The purpose of this request is therefore not to invite the Commission to reach predetermined findings, but to independently examine annex material, establish the full factual context in which the statements were made, and determine whether any legal is to be done or investigations. In view of the foregoing, I respectfully submit that the annex material considered against the broader context of the public statements attributed to impeach Rigathi Gachagua concerning members of the Kalenjin community discloses sufficient basis for the National Cohesion and Integration Commission to commence investigations in the exercise of its constitutional and statutory mandate immediately. This request is made in recognition of the Commission's independent mandate to establish the relevant facts, obtain such additional evidence that may consider necessary, determine whether the impugned statements disclose any contravention of the Constitution, the National Cohesion and Integration Act, or any other applicable law. As the country gradually approaches the next general election 2027, the imperative of safeguarding national cohesion, fostering peaceful coexistence, and promoting responsible public discourse assumes even greater significance. Kenya's electoral experience have demonstrated the profound consequences that ethnically charged rhetoric and divisive public statements can have on national unity, public confidence, and the peaceful conduct of elections. In these circumstances, the Commission's constitutional and statutory mandate to prevent ethnic discord and promote harmonious relations among Kenyans' diverse communities assumes the heightened importance. A timely, impartial, and independent investigation into allegations of public statements capable of promoting ethnic profiling, stereotyping, or hostility between communities would not only determine whether any legal violations have occurred, but would also reinforce public confidence in the institutions entrusted with protecting national cohesion and helping safeguard the integrity of the country's democratic process as the electoral period runs. So what I have requested the Commission to do in the course of investigations against the impeached Deputy President, investigate one, and these are the prayers, investigate the public statement made by Mr. Rigathi Gachagua, forming the subject of Annex 1, the evidence are provided, with any other related public statements, and it's not exhaustive, that have Commission lawfully obtained in the course of its investigations, not only against the Kalenjin community on this issue of militia, but any other comments that have meant to demean and undermine other communities where in some of occasions he has indicated that government is a shareholding and form one of the basis of removal from office. Number two, obtain and review the original recordings, transcripts, media publications, and any other relevant material necessary to establish the full factual context in which the impugned statements were made. Number three, determine whether the impugned statements disclose any contravention of Constitution of Kenya, National Cohesion and Integration Act, or any other. And therefore, even as the NCIC should not apply double standards. You remember when the CS of Health matter came up, the The NCIC were quick to start investigations. And that is why we're asking NCIC to stop the double standards. They should start by investigating the impeached Deputy President, Mr. Rigathi Gachagua, on many occasions in statements that he has made as inflammatory remarks and incitement against many communities. And I've just given a one example where he has referred Nandi community as a militia community, therefore ethnically profiling the entire community against the NCIC Act. Because when you ethnically profile a community, you are making that community to have stereotypes and to be subjected to discrimination and possible hate within other communities, and therefore it will undermine the cohesion of the country, especially among different tribes. And my final submissions to the NCIC, and they have received my request today in the morning and have submitted, is to investigate and prosecute the impeached Mr. Rigathi Gachagua over violation of NCIC Act and also the Constitution of Kenya 2010. What I'm just saying is that there should be never double standards in terms of a prosecution where a matter and violation of NCIC Act or the Constitution of Kenya. Whether you are a public officer or you are a private citizen, you should be subjected to the same legal process or prosecution. And therefore, even as NCIC does other investigations, they must start by investigating and prosecuting Mr. Rigathi Gachagua before the NCIC Commission. And I hope, with my request to the NCIC, National Cohesion and Integration, I hope he should be summoned in the next 7 days to answer to these charges of ethnically profiling a whole community, therefore creating anxiety and incohesiveness within the Kenyan community.
Anyway, NCIC nyinyi wenyewe fanyeni maamuzi ya kwenu, sio maamuzi ya kupelekewa na mtu mwingine. Hapana, nyinyi wenyewe mnajua nani kafanya makosa, nyinyi wenyewe ndo mnajua nani anatakiwa kuja aulizwe maswali kuhusu vitu ambavyo walifanya. It's that simple. Mambo ya kwanza kucomplicate vitu, sidhani kama tutamaliza vizuri hii story. So tafadhalini, what we do right now ni tuachie NCIC wafanye kazi yao, na hizi story ambazo mnajaribu kuleta hapa kwamba oh, bila nani kuenda hatuwezi hebu fanyeni kitu ambacho mnatakiwa kufanya NCIC. Mambo ya watu ndio kuwachagulia kitu cha kufanya, hiyo haitaki kwenda hivyo. Hawafai kuwafundisha nyinyi kazi ambazo mnataka kufanya au namna ambavyo mnataka kufanya kazi zenu. I hope hapo tunaelewana vizuri. Nataka nimalizie na Malala. Unajua Malala amekuwa akiitwa goon, not goon, sorry, mole, eh? Mole kutokana na namna ambavyo amekuwa akiongea. So hata mimi mwanzoni nilikuwa namchukulia hivyo, but again nimeona ana make at some, okay, I don't know kama ni angle yangu ambayo mimi naionea story yake, but trust me, inawezekana yeye maybe ana mind nyingine, ana kitu kingine, hesabu zake zingine ambazo anapiga, kwa sababu wanasiasa wanapiga nani hesabu nyingi sana. But kwa upande wangu mimi nimeichukulia kwa angle nyingine tofauti kabisa. Sikiliza hapa alichokisema, alafu mimi nielezee mimi ninachokiona kwa alichokizungumza.
So mimi am a liberal person and nimefika penye nimefika kwa sababu ya marafiki both divides of political lines. Unapata kwamba mimi nilianza na ODM, niko na marafiki kwa ODM wengi, nikatoka nikakuwa ANC, nikaenda UDA, sasa hivi niko DCP. Haimaanishi mimi nikitoka UDA, kama tumekosana labda na party leader wa UDA kisiasa, tumetafutana kisiasa, kwamba viongozi wote wa UDA ni wabaya. Mimi nakutana na watu wote, naongea na watu wote. So labda watu wamezoea hii akili kwamba ati kama wewe ni mtu wa DCP haifai uongee na mtu wa UDA. Kama wewe ni mtu wa Linda Mwananchi haifai uongee mtu wa Jubilee. La, because hii siasa iko mpaka siku yenye tutakufa. So inamaanisha wewe maisha yako yote utakuwa uongei na wale watu. So mimi sifanyi siasa ya chuki. Mimi sishiki hasira. And that is why labda wakiniona labda nimekaa na mjumbe wa Jubilee, anasema ai, huyu Malala anaongea mambo yetu na ule mtu wa Jubilee. Mliona nilienda kutembea Oparanya kwa ofisi yake. Oparanya ni waziri wa serikali ambayo tunasema iende nyumbani. But tuliongea naye, tuongea naye maneno ambayo yananifaa peke yangu ya Kakamega, lakini tukakubaliana, wewe endelea kusupport mtu yako, lakini mimi nitahakikisha ameenda nyumbani. Vile nilitoka kule, bado mimi nasema one term.
So don't judge me by the fact that mimi naongea na kila mtu. La, nitazidi kuongea nao. Nikikupatia hii simu yangu utacheka sana. Mimi naongea na wabunge wote, hata kule Ol Kalou. Wale watu walikuwa na mabunduki wakijaribu kutupiga magunzi, wale wakina Eric Wamumbi. Naongea nao. Oscar Sudi, mimi naongea na yeye. Naongea na every person. Sababu mimi sijakosana nao, tunatofautiana ki mawazo, ki agenda. Na tukifanya hivyo tutapunguza hata hii maneno ya goonism. Kwamba tunaenda kwa mkutano kupiga hawa, hawa ni adui wetu. Hapana. Let us talk to everyone. Na Gen Z ndio mmesema you are tribeless, you are partyless. Msiingie tena kwa maneno ya kudraw political lines. Wewe umesema wewe ni mtu ya one term. Tuko na yule alionya ule wa two term. Tuko na Kasmuel. Wewe wakati ulimaliza show, si mlisalamiana na Kasmuel?
Yes.
Si bado mnaongea na yeye? Wewe ni mole.
Naam. Na
Tuelewane tu, unajua? So mimi nimesema mimi sitakuwa mfungwa wa mtu yote, kwa sababu mimi siwezi kaa ati unaambiwa wewe usiongee na huyu, hapana. Nitaongea nao, hata nikitoka hapa nitaongea na wengine.
Sawa sawa Malala. Sasa mimi hapa kwa Malala mimi nitakuwa tofauti kidogo na watu. Najua watu wengine wanamuona kama mole, mara anaongea na hawa, mara anaongea na hawa na nini na vitu kama hivyo. Anaweza kaa na hesabu zake yeye, maybe kuna wengine wanasema anajitafuta, anataka kurudi. Wengine nimeona wanasema DCP inafanya vizuri, Rigathi Gachagua anafanya vizuri, but again Malala sasa na Western inaweza ikawa ni kitu kingine tofauti, kwa sababu kuna chama kingine kinaweza kikakuja na chama chenyewe kinaweza kikawa kinaongozwa na kina Sifuna, kina Natembeya na wote wale ambao mnawaona Linda Mwananchi. So kidogo anajaribu kubalance mambo ili na yeye bwana ajipate huko kwingine. But again, hiyo mimi hata sio issue yangu. Yaani hizo ni comments kutoka kwa watu wengine. Comment yangu mimi kuhusu yeye anachokuwa anavyozungumza, mimi comment yangu ni I think kwa muda mrefu sana sisi hata wafuasi wa hawa wanasiasa tumekuwa tukichukulia siasa serious sana hata kuliko kazi ambazo hawa viongozi wanatakiwa kutufanyia. Kivipi? Unakuta mtu anampenda mwanasiasa mpaka hata getoni pale vijiweni, si wapi huko sehemu watu wanakaaga vibanda wapi, watu wanaongea siasa, unakuta mtu anachukulia siasa serious mpaka inafikia tu anataka kupiga mwenzake kwa sababu ya siasa. Eti kwa sababu huyu kaongea vibaya kuhusu mwanasiasa huyu, inakuwa ni issue, watu wanataka kupigana. But again, kwa upande wangu mimi nikasema it's that time tuwaone watu ambao huwa wanaongea tu ni marafiki, muda mwingine wanaweza wakatofautiana tu kwamba timu hii haielewani na timu hii, lakini wanaweza wakaongea. Yaani hakuna uadui kwenye hii kitu, sawa eh? Hakuna uadui, watu wanaweza wakaongea, watu wanaweza wakaungana na huku, watu wanaweza wakatoka huku, watu yani haitakiwi kuwa sisi tunawafuatilia kiasi cha kwamba tunaweza hata tukapigana, wewe ukiwa unatofautiana na mimi ambaye namsupport. Unanielewa mtazamaji wangu? So I think wanasiasa wanatakiwa kuwa free na hawatakiwi kutuuzia uadui too much. Uadui ile too much kwamba wale ni wabaya, wale sijui. Sawa, kuna kaubaya fulani lazima utaonyesha, kwa sababu mwisho wa siku siasa ni wale ni wabaya, hawa ni wazuri. So kila mtu anatakaga kusema wale ni wabaya, sisi ndo wazuri, sisi ndo wazuri, wale ndo wabaya. Ni kawaida kwa siasa, but waifanye hivyo, ila sisi tuwe tunajua kwenye vichwa vyetu hivi kwamba jamani, hawa ni wanasiasa tu ambao kesho wanaweza wakakutana wakakunywa chai na maisha ikaendelea. Si kama tunaelewana? Sisi ndo mabingwa, yani sisi ndo tunatakiwa kuwa control wao, sio wao kutu control sisi. Sio kama tunaelewana ndugu zangu? Tunatakiwa kuchukulia siasa hivyo hivyo. Yeye anavyoongea hivyo kwamba wanaelewana, huwa wanaongea sometimes, hivyo ndo hata sisi tunatakiwa kuishi. Tunaweza tukaargue kwa points, tunaweza tukashindikana nini nini, kila mtu akaenda zake, mimi nikaenda zangu, lakini tusipigane, tusigombane, tusifanye hivyo vitu vyote ambavyo mnaona vinafanyika. Namba 2, kitu kingine. Mnaona hawa goon sawa? Imagine goon anaendaga akijua huyu atatujua huyu. Huyu kwanza anachokoza mtu wetu huyu, atatujua. Yaani anaenda yeye akiwa na hasira kiasi cha kwamba anataka tuwapigane watu ambao kwa namna inavyoonekana ni kama hawataki watu wa upande huu mwingine. So goons wanakuwa at least tuna regulate. Yani itafika point tusiwaone tena hawa goons. Wawe wanajua kwenye vichwa kwamba hawa watu wanatutumia. Hawa si wanapatanaga wanaongea. Sasa sisi tunaenda kufanya nini huko? Kupigana tena? Hatuendi kufanya hivyo vitu. But again, uadui umekuwa too much. And it's something ambayo lazima tuiangalie, ndugu zangu. So Sijui una kitu kipi cha kuongezea cha kusema maybe. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi ni subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure una like video hii hapa. Nitakushukuru sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.